Miaka 2 ni mingi kama umetoboa na miaka 10, 15, ndugu yangu. Kaa hapo hapo.
Eti huyo analala nje, mwanaume analala nje, lakini anakuhudumia kwa kila kitu, ila analala nje.
Arudi ndani.
Anachiti, analala nje, lakini anakuhudumia kila kitu. Hapo imekaaje?
Hapo maamuzi ni yako.
Hapo pagumu ndugu yangu.
Hapo maamuzi ni yako.
Yaani kila mtu ana moyo wa nyama ujue, sio chuma hiyo.
Kwa sababu pia kuhudumiwa, sijui kupewa kila kitu, ujaja pale kwa ajili ya kuteseka eti wewe peke yako ukae.
Kwamba mwanaume analala nje afu ananipa. Aise. Aise, hapo ni kulia kila siku ni mtu.
Kila siku teseka sijui nini, lakini I don't know, hakuna mimi nachoamini, hakuna ndoa iliyochokwa au mahusiano yaliyochokwa yanayohitaji ushauri.
Huyu utakuwa ulali huyo. Atapata depression.
Hayo yanakuwa ya mpumbavu.
Kwa sababu kilichokuwa ndani kwako unakiona wewe.
Nani? Ni unakijua mwenyewe na maamuzi unayafanya wewe mwenyewe.
Yeah, you see at yourself.
Na siku hiyo hutomshirikisha mtu.
Na yes.
Ukichoka bwana hutomshirikisha mtu. Mimi nawaambiaga, unaona hiyo simu ulionipigia?
Yaani kuishi ni maisha yako ni bora zaidi kuliko hiyo ndoa.
Ukiona
Usije ukafa hapo ukisema nang'ang'ania ndoa. Mimi nahisi kitu cha hivi. Ndoa isije ikakupa kifo. Ni bora kukimbia. Yeah.
Kukimbia pia sio solution ndugu yangu. I don't want.
Bora kukimbia. Hajasema Queen. Nimesema bora kukimbia kwa sababu ndoa sio Biblia. Sio Mungu. Useme hapa nang'ang'ania mwanzo mwisho. Pale ambapo ndoa inaonekana imeshindikana, maisha yako wewe, uhai wako wewe ni muhimu mno.
Habari ya kuanza kusema kwamba eti ukisema hivyo unaikumbuka ndoa yako, tafadhali samahani. Nilisema kwamba ukichoka utaondoka bila kushauriwa na binadamu yoyote. Hapo ndo utakuwa umechoka.
Ni kweli kabisa Tina.
Wanasema when a woman fed,
Yaani kukimbia ni bora, watu wameuana. Ni kweli. Kweli kabisa Tina.
mwanamke akichoka kachoka kaamua. Hafu sio ugomvi.
Maisha yako ni muhimu, uhai haununuliwi.
Eti sio kwamba ukimkimbia mwanaume afai kwa mwingine au mwanamke wewe hutofaa kwa mwanaume mwingine. No. Maisha yanaendelea, lakini sio kwamba eti kwa sababu mimi nimetoka ndo niakae ndo narudia tena nianze kushauri eti na wengine watoke kila kukicha. Au eti kwa sababu ya kuwashauri wanawake wenzangu wasitoke kwenye ndoa, maana eti mimi ndoa naitamani. Sitamani ndoa, huo ndo ukweli, sihitaji. Si umeelewa? Nipo kwa sababu nimeshaona napambana na maisha yanaenda hivyo yani, lakini nje kugumu jamani, ulali. Chochote unachokiona na kiposti Instagram, kazi yoyote unayoona naiposti, natumia mwili, akili na kila kitu. Silali. Mteja atakaponilipa hela yake naanza kuwaza. Unajua, kwa sababu maisha hayafanani na unavyomuona Queen ni tofauti na wewe, si ndio? Kwamba hata maisha yale ambayo tunapitia ni ya tofauti, shida tunazopitia ni tofauti. Unaona? Yeah. Na maisha ya mahusiano ni mazuri, maisha ya ndoa ni mazuri, si ndio?
Yes, kama ukiwa na amani na
I'm talking to simu hii afu naongea na simu ile kule nyingine ambayo ni TikTok. Okay. Yeah, rafiki yangu wa jambo, yule mwana mdogo. Oh, dokta, jambo.
ni kweli una mahusiano na kaka Fule?
Aja. Jamani. Kwani tumesema tunaongelea hapa kuanza kutambulishana? Nani ni nani?
Kwa mtu anauliza.
Huyu naye anitue jamani. Rafiki yangu wa jambo ya jambo. Kweli huwezi rudiana na jamani. Kwa vitu ni vigumu. Kumbe live nazo zinaekaeka. Niambie unanipenda basi. Jeremiah, nakupenda. Naomba nikutumie laki. Da, asante, asante. Kwa niaba yangu unaweza ukaitoa sadaka mahali, nitafurahi. You are missed. I'm Ellie. Yeah. I admire you. Thank you. Okay, tulikuwa tunazungumza topic fulani fulani, sawa? Okay, nikawa nasema kwamba kuna watu mimi wananipigiaga sana simu, especially wanawake, wakitaka ushauri mbalimbali kuhusiana na maisha yao ya mahusiano. Na most of them wanaponipigia simu wanakuwa wanalia kwa uchungu mkubwa.
Unaona eh? Mtu analia, yani analia, naomba nikutane na wewe, naomba niongee na wewe. Sasa mimi kwa sababu huwaga sometimes nakuwa maskini, niko zangu kwenye purukushani zangu mbio mbio, basi unakuta tu maskini naanza kuwaomba nizungumze nao kwenye simu, niwa calm down, niwa please. Lakini mwisho wa siku they understand me. Asante kids, I love you too. Kids Boutique, unaona eh? Basi kwa nakuwa nazungumza nao na nawaomba wapunguze hasira. Maisha yako hivi jamani.
Guys, tap tap, share the live.
Nobody is perfect. Unaona eh? Hakuna mkamilifu katika maisha ya mahusiano. Sawa? Hakuna mkamilifu katika maisha ya mahusiano. Na katika maisha hayo hayo jamani, mapenzi huja katika wimbi la furaha. Hapo katikati wimbi lina change, linakuja wimbi la mazoea. Mwisho wa siku linakuja wimbi la kuchokana. Lakini deep down hawa watu walikuwa wanapendana. Unaona eh? Kwa sasa mimi huwaga namuuliza mwanamke, hebu niambie nini shida? Unakuta maskini anaanza kuelezea, mimi mume wangu ananitukana, mume wangu ananipiga, mume wangu anani hivi. Sasa mimi namuuliza nini shida? Why inatokea hivyo? Nakuta tu ana mwanamke mwingine, nimegundua, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Of course kuna vitu vingine vingi. Yeah, madam una nguvu kwa wanawake, anzisha talk show utapata wafuasi sana. Inshallah, sawa. Nitafuata ushauri wako. Unaona? Basi. Kwa hiyo nakuwa nazungumza nao, naambia kitu kikubwa ambacho mimi huwa napenda sana kumuuliza mwanamke kwamba jamani, jamani, sawa, namuuliza mwanamke mwenzangu, wewe unafikiri huyo mwanaume, hilo ndo swali langu waga la kwanza, na mapungufu yake yote alionayo, hakuvumilii mapungufu yako? Wewe huna mapungufu yanayomfanya yeye akakuchoka? That's my big question. Ana calm down. Oh, ninayo dada, lakini vya kwake vimezidi. Namuuliza swali la pili. Do you think ukitoka kwa huyo mwanaume utakutana na mwanaume mwingine ambaye atakuwa sahihi kwako? Hilo ni swali langu la pili. Wenyewe kama wapo hapo wananisikia vizuri au wananifuatilia wananisikia. Unaona, wanauliza, unahisi huyo mwanaume wako akuvumilie? Unahisi ukiachana naye hutokuwa na mahusiano mengine? Definitely utakuwa na mahusiano. Ila nasimama na wanawake ambao wanakutana na vipigo. Unaona, kwa sababu vipigo vingine vinaweza kumsababishia mtu hata mauti. Ijapokuwa stress nyingine zinaweza kumpa mtu magonjwa kama pressure, visukari, nini hizi wanaitaga, msongo wa mawazo, sio? Kwa hiyo havitakiwi vyote, lakini vipigo vinakuwaga ni too much. Depression, mtu anakufa. Kwa hiyo namwambia calm down. Namfundisha, naambia okay, leo ilikuwaje, ilikuwa hivi na hivi na hivi, nimekasirika, tumerushiana maneno, imekuwa hivi na hivi. Naambia okay, calm down, tulia. Namwambia hebu jaribu ku take some water, take a sip of water, kunywa, mshirikishe Mungu wako. Mwanaume wako nampenda, alafu most of them wanawapenda wanaume zao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.